Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Lindi kuwa kazi ya usambazaji umeme katika vijiji vya mkoa huo itafanyika kwa ufasaha. Naibu waziri huyo amesema hayo wakati akizindua mradi wa usambazaji umeme vijijini katika mkoa wa Lindi, ikiwa ni awamu ya tatu ya mpango kabambe wa kusambaza umeme vijijini unaotekelezwa na wakala wa umeme vijijini REA. Mengi zaidi anayo mwandishi wetu Asheri Chilewa kutoka Lindi.
Usambazaji umeme katika mkoa wa Lindi itafanyika kwa miezi 24 sawa na miaka miwili. Inatarajiwa itumike miezi 18 kusambaza umeme katika vijiji 175 ili awamu ya pili kwa vijiji 173 vilivyosalia ianze. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani anawasihi wananchi wautumie umeme kwa masuala ya kiuchumi.
Huu mradi utagharimu zaidi ya bilioni za Tanzania 31 bilioni. Sasa tunataka kazi ionekane kwa uthamani wa pesa. Nataka niwahakikishie kazi hii itafanyika kwa ufasaha na wananchi wote mtafarijika kwa kupata umeme. Sasa niwaombe muutumie umeme huu katika shughuli za uchumi.
Dr. Kalemani amemtaka mkandarasi atakayefanya kazi ya kusambaza umeme vijijini kuwapatia ajira vijana wa Ruangwa.
Ni marufuku kutoa mkandarasi msaidizi nje ya maeneo haya, ni marufuku. Tumia vijana hawa ili mradi wana uzoefu na uwezo wa kufanya kazi hizi.
Kwa TANESCO, naibu waziri wa nishati na madini amewataka kufungua madawati ya huduma kila mahala walipo wananchi.
Ni mwiko wafanyakazi wa TANESCO kufuatwa na wateja ofisini, wafateni ninyi walipo wateja. Na kwa hatua ya kwanza nilishaelekeza mahali popote kwenye mkusanyiko wa watu, iwe kwenye kijiji, iwe kwenye kata, iwe kwenye tarafa, fungueni dawati la huduma kwa wateja.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO Tito Mwinuka amewataka wananchi kuilinda miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme.
Nitaomba sana miundombinu yetu isiunguzwe moto, kwa sababu tukifanya hivyo, badala ya kuendelea mbele kuunganisha vijiji vipya, tutaanza kurudi nyuma kurudishia tena nguzo ambazo zimeungua.
Aidha, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amewataka wakurugenzi wa halmashauri kuandaa majengo ya taasisi za serikali ili nayo yawekewe umeme. Mara baada ya uzinduzi rasmi wa mradi huu, katibu tawala wa mkoa wa Lindi Ramadhani Kaswa anamwahidi naibu waziri kuwasimamia wakurugenzi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, na kuhakikishia tutaendelea kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Lindi kwa wilaya zote 5 na halmashauri 6 kuhakikisha huu mradi unafanikiwa.
Kutoka kijiji cha Chinongwe, wilaya ya Ruangwa, mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Kiongozi wa mbio